Mamlaka ya Mawasiliano ina mchakato huo wa kuhuisha kanuni za leseni, na ni kanuni zile za leseni zote zinazotolewa na Mamlaka ya Mawasiliano. Kwa sisi kama ofisi ya kanda tukaonelea tupite kwa wadau wetu. Lengo kuu ni kukusanya maoni na kuangalia changamoto ambazo wanazopitia kwenye hizi kanuni za sasa hivi zinazo waguide kwenye kutoa huduma zao za maudhui, yani urushaji wa maudhui. Kwa sisi kama kanda tunakuja tunakusanya maoni, then tunawasilisha kwenye kamati ambayo inahusika kabisa kwenye masuala mazima ya kuhuisha hiyo kanuni hizo za leseni. And then mchakato utaendelea ndani, baadaye utaitwa wadau ambapo tayari mchakato utakuwa umekamilika, tunaita labda rasimu ile ya kanuni za leseni zikiwa imekamilika, basi wadau mbalimbali wataitwa ikiwemo Azam Media wenyewe.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.